Makaza inshallah viungo timilia, kwa elimu najivunia, na kipato yaniongezea. Ajabu si enjoy maisha,
Karibu. Shikamoo.
Marahaba.
We nani?
Mie nani eh? Sasa kamuite aliyokupa wewe kazi, anajua mie nani. Sio wewe. Wewe huwezi kujua mie nani. Kamuite aliyokuajiri.
Sawa.
Kenge wewe. Hapo unanifungia mlango.
ajabu si enjoy maisha, taaluma yangu mizi.
Mume wangu.
Uh-huh.
Mbona unajua ni mzuri? We kuna mama mmoja pale anakuangaliaga ukipita.
Mm.
Ananikera kama nini? We acha tu. Mwenyewe unaonaga wivu kama nini? Sio ndo huyo si urefu nakwambia. Yaani sio alikuwepo wapi? Kuolewa na wanaume wafupi wakati mimi nachagua mwanaume mrefu. Ila nikwambie.
Ah.
Ila bwana kuna jambo moja mimi nataka nikwambie.
Jambo gani hilo mke wangu?
Ule mkoba ule wa babu.
Uh-uh.
Kwa nini tusiuchukue ule mkoba? Unajua tungepata mengi. Tukiwa na ule mkoba.
Uh-uh.
Hatupiti siku mbili bila kula kuku.
Uh-uh.
Ha?
Mke wangu, umeanza vizuri, umenipamba, kumbe unanipanga ili ukanikabidhishe mizimu. Mimi dokta mkubwa, mtu mwenye elimu yangu ya kutosha, naheshimika kwa tiba, kwa utibabu, kwa matibabu yangu na hospitali yangu ni kubwa. Leo nikachukue mzimu niuweke ndani nianze kupiga manyanga mimi?
Kama mapacha, alafu sasa kule wewe unatoa huduma unapokea mwisho wa mwezi mshahara.
Wewe hey,
Hapa tungepata kuku hapo kwa hapo.
nilishakuonya na kuonya kwa mara ya mwisho tena, basi kuanzia sasa nakupa taraka, sitaki. Nimeshasema siku zote ya kwamba hili jambo kwangu haliwezekani. Mbona mnanilazimisha? Kwa nini mnapenda kuning'ang'ania na kunilazimisha hivi vitu? Haya masuala ya asili, masuala ya badili, masuala ya mikoba, wapi na wapi. Na mimi ni msomi, mimi ni daktari, tena daktari bingwa mwenye dhamana ya nchi. Yaani kweli babu, mimi ni mtu wa kuvaa kaniki, wa kuvaa nguo nyekundu, nikae chini nipige nyanga kweli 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 kabisa na elimu yangu mimi. Kweli amekosekanika mtu kabisa. Nimeshasema hakuna cha asili wala badili, hakuna doto wala kulwa. Nimeshasema mikoba mimi siitaki, na kuanzia sasa hivi udugu na nyie basi.
Mungu kaumba mama kaza, inshallah viungo timia, kwa elimu najivunia, na kipato yaniongezea.
Nesi, kuna Dokta Kambu wapi? Nesi, Nesi, Nesi. Nesi.
Ajabu si enjoy maisha,
Dokta Kambu naomba uje. Dokta.
taaluma yangu mizimu inajumuika, kichwa changu mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana. Sleep days, sleep days. Maji nishavulia nguo Japo baridi mwili utasamehe bule, sibaki wala nyuma sirudi, siendi mbali ndafosekivyo vyote vile mi nimekubali kushika mawili kichwa samani uniwie radhi. Mungu kaumba mama kaza, inshallah viungo timilia, kwa elimu najivunia, na kipato yaniongezea.
Hali ya dokta ipo serious.
Ajabu si enjoy maisha,
Hebu nenda kamuite dokta mara moja.
taaluma.
Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Mimi.
Sasa Mirfat, umesema mtoto wa sasa hivi una miaka mingapi?
21.
Miaka 21, si ndivyo? Kwa hiyo umesema mtoto wa kwanza umempata ukiwa na umri wa miaka mingapi? Karibu.
Samahani dokta.
Bila samahani.
Dokta
Okay. Samahani. Naomba nikuite baadaye kidogo. Okay, unaweza ukaenda kuendelea na majukumu. Niachie. Okay. Oh my God.
Jamani, poleni sana kwa kuwa na subira na uvumilivu. Taarifa ambayo nimeileta mbele yenu ni kwamba daktari ashafanyiwa vipimo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini muda si mrefu mtapata matibabu, kila mmoja atapata huduma. Poleni sana.
Vipi shoga yangu?
Safi, habari?
Safi. Vipi dokta, anaendeleaje?
Kwa nilivyomwacha pale muda ule alikuwa anaendelea vizuri.
Afadhali shoga yangu, maana nimemwacha hali yake ni mbaya.
Inabidi urudi ukamwangalie. Kwa mimi nilivyomwacha alikuwa anaendelea vizuri.
Yaani shoga yangu mwenzio ndo danga langu limeniweka mjini.
Sema kweli?
Ndio hivyo. Na anaumwa na hali mbaya, sijui nafanyaje.
Jamani, pole. Salama, habari? Karibu.
Shoga yangu, naondoka.
Bye. Basi fanya kama nilivyokuambia.
Haya.
Haya.
Mume wangu anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Na yuko wapi kwa sasa?
Yupo chumba cha kwanza kulia.
Aha, basi ningoja nikao.
Ndiyo. Sawa.
Dokta, habari?
Salama za kwako?
Safi. Anaendeleaje dokta?
Afadhali.
Anafadhali hivi?
Ndiyo.
Kwani tatizo ni nini dokta?
Kwa mujibu wa manesi walisema kwamba alianguka.
Sawa. Ndio.
Sasa alivyoanguka ndio tunaendelea kumpatia matibabu.
Yaani sosi ya kuanguka ni nini? Maana alikuwa anafanyaje kwamba
Alivyoanguka kwa madai yao alikuwa anazungumza na simu. Kuna simu alikuwa anazungumza nayo, afu ghafla akafanyaje? Akaanguka.
hiyo simu yake iko wapi?
Simu ipo reception.
Naomba ukanipatie hiyo simu. Naomba nisaidie hiyo simu kwanza nione alikuwa anaongea na nani. Naweza nikapata kitu hapa. Aha.
Hii hapa.
Sasa nione naweza nikapata kitu. Ndani kupiga. Oh. Dokta, umemchoma sindano kwani?
Hapana, ndio nataka nianze kumchoma. Nilikuwa kwenye maandalizi.
Basi usimchome. Ila nitaomba dakika moja unipishe.
Kwa nini kupisha?
Yaani huyu achilia na ni dokta wenu, lakini bado mimi ni mume wangu, kuna jambo alipo sawa. Huyu alompigia simu
Ndiyo, ni mume wako, lakini kwa taratibu tunatakiwa tuendelee kumpatia matibabu.
ni sawa, utampatia, lakini nipishe kwanza kidogo.
Hapana.
Naomba kwa heshima yangu na heshima ya dokta, naomba nipishe kidogo.
Unajua taratibu haziko hivyo. Tuachie sisi tunamhudumia, alafu kila kitu kitakuwa sawa.
Dakika moja tafadhali, utakuja kumhudumia. Naomba, kuna jambo kidogo, atakaa sawa.
Lakini dada,
Naomba, naomba, nilichokiona humu kinaweza kikaleta mwanga.
hii ni kesi. Nikimwacha hapa mimi huyu ni mgonjwa mama.
Hapana, kwa jinsi nilivyoona humu kwenye simu, kuna haja ya kubaki na mgonjwa wangu kidogo, dakika moja.
Lakini unaonekana kama umepaniki.
Hapana, naomba unipishe, atakuwa sawa.
Mama, naona kama umepaniki.
No, atakuwa sawa, naomba tu nipishe angalau dakika moja.
Hebu kuwa sawa.
Wazee, mababu, mabibi, wajomba, mashangazi, mwachieni, mmemdondosha leo mwanenu. Kisa tu kakataa kuchukua mkoba. Muda bado, ukifika atachukua. Kwani mnamwadhibu kama hivyo? Eh? Mpeni muda, atachukua. Nawaomba huko mlipo, mlikolala, mlikokuwepo, mnamtaka yeye ndo abebe hiyo mikoba, hakukataa. Kwa nini lakini mnafanya hivi? Nawasihi, nawaomba. Nafikiri mmenisikia. Atapokea. Taratibu, taratibu mume wangu, taratibu. Atakaa sawa. Taratibu. Taratibu.
Azibu. Leo amejua kukukomesha.
Asante mke wangu. Si nilikuwa dunia gani sijui.
Yaani leo yaani hata sielewi sijui imekuwaje. Leo amejua kuadhibu. Kila siku nakwambia uchukue, bora tu uchukue. Sogeza mguu. Sogeza mguu kidogo kidogo, taratibu. Pole. Babu. Babu huyo.
Wananisumbua
Hapa mume wangu, safari nyumbani. Tuondoke nyumbani.
nyumbani.
Nishike begani. Twende taratibu.
Hivi macho yangu au naota? Yule si dokta aliokuwa anaumwa kule?
Sasa wewe kama unasema hivyo, wewe si ndio ulikuwa kule na dokta pamoja na mke wake?
Unajua nini? Yaani nilikuwa ndani, akaingia mkewe, akaniomba nimwache kwa muda.
Ndio.
Sasa ndo nashangaa wanatoka. Nakuwa kama naota, kama nimevurugwa.
Hapana, mimi nafikiri majibu yote unayo wewe.
My dear. Hapana.
Anyway, ila yote tisa. Gazeti zima tutalipata kwa Bishosti.
Labda.
Umbea tu
Ah, shosti. Kumbe utatuua. Acha niwahi ofisini kwangu.
Haya, bye.
Okay, bye.
Bye.
Mungu kaumba mama kaza, inshallah viungo timilia, kwa elimu najivunia, na kipato yani.
Mwana mgale nima mgale mwana mdimu wangu wo, mdimu wangu wo, mdimu wangu mkali wo, mdimu wangu wo, mdimu mkali wo, mdimu wangu, mdimu wangu wo, mdimu wangu wo, mdimu wangu mkali wo, mdimu wangu wo, mdimu mkali wo, mdimu wangu wo, mdimu wangu mkali. Ha. Imwana kezawe ngaleni kwa mama, imwana kezawe ngaleni we kwa mama, imwana kezawe ngaleni we kwa mama, imwana kezawe ngaleni. Karibuni, karibuni. Poleni kwa msiba, poleni kwa msiba. Msiba, babu yako amekufa, babu yako amekufa.
Siku tatu zilizopita ile simu mliokuwa unapokea kwa maneno ya kejeli kejeli, ile ilikuwa ni ya msiba. Bwana mdogo, kama ulikuwa uelewi, sasa mimi ndo nakwambia, maana ulikuwa unaongea kwa kejeli kejeli. Ile simu ilikuwa ya msiba, babu yako amekufa. Sasa nakwambia, alikuwa na maagizo na wewe ya kukwambia mengi, maneno mazuri sana. Ulifanya ujinga na kupuuza. Alikuwa anataka kukabidhi mkoba, mkoba wenyewe hapa. Sasa nitakukabidhi, chukua, usiogope,
Chukua mume wangu.
chukua. Hii ndio zawadi ilikuwa anataka akupe babu yako.
Utaona kilichokukuta juzi.
Mke wangu, mganga, mimi ni daktari, mimi ni msomi, mimi na mambo ya mikoba na uganga wapi na wapi. Mke wangu, mimi siliwezi jambo.
Najua uliwezi, lakini itabidi uchukue kwa sababu huna jinsi. Kilichokukuta juzi umekiona?
Kimenikuta katika mazingira yale, pengine ni mambo tu ya kawaida yametokea, lakini sasa tunahusishanaje? Sasa mimi kama unavyojua ni daktari wa hospitali kubwa, na kuwaje sasa mganga katika mazingira haya?
Ndio nakwambia hivi, itabidi uchukue kwa sababu kilichokukuta juzi nusu ufe. Unataka kuniacha mimi mjane, si ndio manake? Kila siku na kazi ya kukushika masikio. Mimi pia nachoka. Kila siku nakaa kukemea tu kama nakemea mapepo bwana. We beba mkoba utalea kama watoto mapacha. Basi.
Babu mganga, mke wangu, hili jambo ni zito, si jambo jepesi la kufanya maamuzi ya haraka haraka.
Ndio
Ombi langu nipewe siku 3 niweze kutafakari kwa makini, niweze kufanya maamuzi yanayotokana na mimi, sio tu mtu kapenda kafulani basi nikabidhiwe. Naomba siku 3 nifanye maamuzi.
sawa. Kwa hiyo unaomba siku tatu tukupe? Basi sawa, takupa siku tatu.
Kwani ni mzito huo? Ni mzito? Kwani ni mzito?
Anaomba siku tatu. Mimi
Kwani ni mzito? Embu.
Hebu
Tunaangalia, si unabebeka huo?
nimeomba siku 3 nifanye maamuzi kwa ajili ya jambo hili, si jambo la kukurupuka alafu yakatuletea matatizo. Wengi wameteseka na mizimu mizimu hii.
basi mimi nakupa siku tatu unazotaka. Njia ya kutokea hii hapo, nenda. Piteni, tokeni huko.
Twende, twende, twende.
Ajabu siya enjoy maisha, taaluma yangu mizimu inajumuika, kichwa changu mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu
Sleep.
na niwashukuru sana sana. Kama mnavyokumbuka nilipata tatizo lakini watu wa karibu ni nyinyi mmeweza kunisaidia na kunionyesha utu na uungwana kweli kweli. Kama mnakumbuka nilipata tatizo ambalo lilileta mshtuko mkubwa kwenye eneo letu hili la kazi, kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo ondoeni shaka, Dokta, niko salama salama usalimini, mwenye afya njema, na nakwenda kutekeleza majukumu yangu kwa standard on speed. Lakini nisiwe mzungumzaji sana, niwapeni nafasi na nyie, kama kuna mtu ana swali ama maoni yoyote, basi tuweze kumsikia. Ni utamaduni mzuri tukipata muda wa kuweza kuzungumza na kupeana taarifa na mirejesho mbalimbali. Hakika huduma yetu hii tutaipeleka mbele, itakuwa ina msaada kwa watu wengi sana. Karibuni.
Okay, samahani dokta. Wakati umepata tatizo Nilikuwa nakuhudumia. Lakini ghafla aliingia mke wako. Alivyoingia mke wako akaniomba, wakati nakuhudumia akaniomba mbaki wawili, nimpe muda mbaki wawili. Basi nikatoka. Wakati nipo reception nashangaa ghafla mnatoka wawili ukiwa mzima. Sasa nashindwa,
Unafiki tu ndio umekujia. Haya mambo ya mkeo yametokea wapi?
lakini sikauliza swali.
Stop. Jamani, muda umekwenda, naahirisha kikao na nyote mrudi kwenye maeneo yenu ya kazi. Nitawatembelea kwenye idara zenu. Unaelewa?
Sawa.
Wow.
Ewa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana sana.
Unaendeleaje mpenzi wangu?
Niko salama, niko sawa, ondoa wasiwasi.
Si unajua ninavyokupenda.
Ni kweli kabisa najua.
Lakini baby, kuna kitu nimekasirika mkeo alivyokuja. Amekuja asalimii. Mimi amenikera.
Akaleta matashtiti. Baby, usiwe na wasiwasi. Unajua yule ni mke wangu, ana nafasi yake, lakini na wewe una nafasi kubwa kwenye moyo wangu kabisa kabisa.
Kwa hiyo unanipenda?
Mwah, mwah. Niambie baby.
Safi. Nimekumisi.
Mimi pia
Habari ya saizi?
Salama, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Okay, I think hii ndio ofisi ambayo anafanya Zai, si ndio?
Ndio.
Okay, nina shida naye.
Sawa.
Maji nishavulia nguo japo baridi mwili utasamehe bule, sibaki wala nyuma sirudi, siendi mbali ndaposikivyo vyote vile mi nime
Hivi kaka, samahani. Yaani umeingia tu hata hujanisalimia, hakuna salamu yoyote, unamuulizia tu Zai, vipi? Hujaniona?
Kwa mfano sasa, nimekusalimia, salamu yangu itakusaidia nini?
Hapana, salamu ni muhimu.
Kwa nini umeshindwa kunisalimia?
Nani alimkuta mwenzake?
Sehemu gani, ajenda gani, kipengele gani kimeandikwa kwamba mtu akimkuta mwenzake tamsalimia?
Kwani hujui kwamba anayemkuta mwenzake ndo anatakiwa aanze kutoa salamu?
Okay. Sasa hii ratiba imebadilika. Aliyemkuta mwenzie ndo anatakiwa, aliyekutwa ndo anatakiwa msalimie mwenzake. Haya, nisalimie.
Basi sawa, nitakusalimia.
Ondoa shaka, nimerudi, niko salama salimini kabisa. Ondoa shaka, niko poa.
Kweli baby? Si unajua ninavyokupenda.
Najua sana
Au unipendi?
ninakupenda
Kweli?
sana sana.
Sasa baby,
Yes.
na shida.
Shida gani?
Kuna mtu ananidai 100,000.
100,000 tu. Ondoa shaka, umepata
Lini unanipa?
leo, utapata nikitoka tu
Kweli? Ndio maana nakupenda.
utapata, hakuna wasiwasi, kuwa na amani.
Sawa.
Imeisha hiyo.
Sawa.
Nikisahau simu
Nitakupigia usijali.
kwa
Kwa hiyo nikupigie muda wote.
Karibu.
Samahani dokta, sikujua kuwa kuna mgeni. Zai, kuna mgeni wako.
Nakuja.
Asante.
Bye.
Maji nishavulia nguo japo baridi, mwili utasamehe bule, sibaki.
Samahani mpenzi wangu. Naomba tuongee nje. Please nakuomba. Sasa mpenzi wangu, kwa nini umenifuata mpaka kazini? Eh?
Kwani upokee simu yako?
Sasa unajua mpenzi wangu mimi niko busy na kazi.
Kwa hiyo mwanangu, ukiwa na kazi nini simu ya bebi wako huwezi kupokea au vipi?
Hapana mpenzi wangu. Sasa unajua mwenyewe niko busy na kazi, ningefanyaje?
Oya ni social bar ujue. Ni so brother man ujue. Nikija nisikia kuna namna gani vipi mimi zinaendelea mwanangu, mimi nitang'ata masikio au niondoke nayo. Sio, unanielewa vizuri?
Nisamehe mpenzi wangu. Hakuna shida yoyote.
Na laki moja yangu nilokuambia kwa.
Nitakupa jioni au nitakutumia.
Wewe.
Nitakutumia kweli au uniamini?
Una uhakika? Hmm?
Eh, nakutumia.
Mimi muda mwingine unanichanganya wewe.
Usijali, mwenyewe nakupenda.
Unanipenda. Mimi ni busu kwanza. Unalainisha tu. Nikija kusikia mambo ya miausho miausho wewe.
Usijali baby, si unajua ninavyokupenda.
Unanipenda eh? Au vipi? Kwa hiyo hamna fala wote huko anaye.
Hamna zaidi yako.
Eh? Una uhakika?
Hamna zaidi yako. Kweli.
Hem, sema kama kuna fala, kama kuna mwanaume yote anayetaka ni fala tu.
Kama kuna mwanaume wote anayetaka ni fala tu.
Safi. Sasa sikia nikwambie. Barida baadaye. Sawa. Afu wakati nakuja pale kuna vile kuna kidemu kimoja pale kimekaa chini, sijui kinani kile ni kinani kile.
Ah, sawa. Achana naye mshamba mmoja bwana.
Oya, mwambie nitamteka.
Achana naye bibi wangu.
Barida baadaye. Tambaa, pita hivi nikuone.
Aya, bye.
Haya.
Sasa shoga, mbona mwanaume wako mzuri tu, mwanaume mrefu, mweusi, handsome, mbona unahangaika na mibaba? Ka? Au ndo upele umeota asiye na kucha? Yaani kipi umekosa kwa yule mwanaume? Unajua nakushangaa. Makubwa.
Acha nicheke. Wenzako tunahangaika kutafuta wanaume warefu, weusi. Wewe nakushangaa unahangaika na mibaba iliyokuzidi umri. Unachekesha.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Kweli.
Sawa.
Shoga, kazi ipo hapa.
Kazi kazi kweli.
Hapa kazi ipo jamani.
Acha nimalizie kazi zangu mimi.
Angalia wewe, kazi yako umekuwa malaya, unapenda sana umalaya kuliko mambo ya uganga kienyeji. Kumbuka umepewa siku 3 uchague jambo moja, kuwa mganga kienyeji, kula kuku na unakula kuku na manyaunyau, unakula supu ya paka, mchuzi wa paka ushaujua. Kumbuka umepewa siku 3 kuwa mganga kienyeji, ukae kama hapa kilingeni, unakula kuku, unakula mikuku, mboga za majani, unakula majirani, wewe unakula mikuku tu, mikuku tu. Unaonaje? Uwe mganga kienyeji au uwe dokta? Kumbuka ile hali, siku 3 umepewa. Angalia.
Ajabu si enjoy maisha, taaluma yangu mizimu inajumuika, kichwa changu mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana.
Yes baby. Mambo mtoto mzuri, Zai wa ukweli. Niambie mtoto. Karibu. Una leo una njaa, hauko sawa, kuja ukiwa katika hali sio nzuri. Okay, chagua basi nikutoe out, nikupeleke wapi, uende ukale chakula kizuri au kapumzike wapi, mtoto mzuri. Usiwe hivi, au kuna changamoto gani imekufika bibi?
Nisikilize nikwambie. Sitaki kutolewa out. Sitaki kutolewa wapi. Kilichonileta hapa, kuanzia leo sitaki tena mahusiano na wewe.
Unajua Zai bwana, unakuwaga na utani mwingi mahali ambapo watu watakuwa waweke mambo ya ukweli. Maneno gani haya kunitamkia wakati huu? Kuna shida gani mpaka tufikie huko? Hebu achana na hivyo vitu.
Sijashauriwa na mtu yoyote, lakini ni maamuzi yangu mwenyewe. Sitaki kuwa na wewe kwenye mahusiano. Nilipokuwa na wewe kwenye mahusiano panatosha. Nataka ibaki bosi na mfanyakazi. Cha kwanza nafanya kazi, mshahara silipi kwa wakati, mpaka nilale na wewe ndo unanilipa mshahara. Mimi siwezi. Nataka ibaki bosi na mfanyakazi. Basi.
Mimi sijakuelewa. Maanake mahusiano yetu yanaenda sambamba na kazi, yanaenda sambamba na vitu vingine. Sijakuelewa Zai, unamaanisha nini au umekutana na nini? Hebu calm down baby. Please. Hebu nieleze shida yako nini, kama kuna mahali nimekukwaza. I'm so sorry. Maneno.
Haujanikosea kitu chochote, wala hakuna kitu chochote ulichonifanyia, lakini ni maamuzi yangu mwenyewe. Sitaki tena kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Leo umekanyaga mdudu gani? Kitu gani kimekukumba? Hebu please, hebu achana na hivi vitu. Maisha yanatakiwa yaendelee. Binti mdogo anatakiwa uishi sasa.
Habari zenu?
Salama, habari yako?
Salama, sina haja ya kujitambulisha, nafikiri sura sio ngeni kwenu.
Ndiyo.
Nimemkuta dokta.
Ndiyo, yupo.
Basi sawa,
Ngoja nikakuitie.
Hapana. Hivi Zai si yupo kile chumba kule?
Ndiyo, yupo kule.
Sasa itakuwaje?
Sijui.
Karibu sana mke wangu.
Asante.
Mbona umeni surprise kuliko?
Nimekumisi.
Asante mke wangu kwa upendo mkubwa na kwa namna ulivyoweza kuibariki siku yangu ya leo.
Nyaya, lakini kwa sababu uko na mgonjwa, mimi nikuache, nitakusubiri hapo nje.
Hakuna shida.
Haya, pole kijana.
Asante sana.
Asante mama.
Haya.
Shukrani.
Haya.
Jamani, naringa, napendwa. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Baada ya maelezo sasa, angalau tupate kujua kwenye utaalamu tunakamilishaje jambo lako. Kifunge, kifunge, sikuoni vizuri. Tatizo limeonekana kwamba ni kweli bunduki yako haifanyi kazi inavyostahili, lakini ni tatizo ambalo linaondoka, na umri wenu huu unapaswa kubadilika kweli kweli.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kinachoonekana hapa ni kwamba athari kubwa sana ya wewe mpaka kufikia katika hatua hii, kuna hivi vinywaji mnavyokunywa asubuhi hivi mnaita vinaongeza nguvu, energies. Hili ni tatizo sana. Lakini tatizo la pili, hawa kuku wasio na baba. Hawa ukiacha na ukipunguza, tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Lakini dokta, yaani mpaka mimi kufika hapa, lengo langu mimi nataka nijue hatima yangu. Je, nitapona au siponi?
Haya, achia, wala usiwe na wasiwasi. Msaada mkubwa kama ninavyokuambia sasa, kwa maana unapopata nafasi, kila kitu lazima uwe na maandalizi. Umeelewa?
Naam.
Kwanza uondoe hofu na uamini kuwa huna tatizo. Umeelewa? Alafu kuanzia hapo utoe pia sadaka ya kushukuru.
Oh.
Watu wengi wanaomba sana, hawashukuru sana. Kwa sasa unaweza ukanunua hata kilo moja ukatafuta kuku ama ndege ukatoa sadaka hili kwa ajili ya kushukuru kwamba tatizo lako limeondoka.
Dokta, kama hizo sadaka mimi nishatoa sana. Nishatoa sana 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 tena sana.
Basi kama unafanya, bado kuna njia nyingi kwenye kuondoa kwenye tatizo lako. Vitu vyote hivi vya sukari kutoka madukani, vitu vyote vyenye sukari.
Naam.
La pili, usinywe sukari, yani kwamba chai ile ya kuongeza mezani au chumvi ya kuongeza mezani.
Naam.
Lakini la pili, kunywa maji mengi, lakini yale ya moto, yasiwe ya baridi. Kuanzia hapo utaanza kuona matokeo chanya katika eneo hilo.
Jua dokta, kinachoniumiza mimi kichwa mpaka sasa hivi nawaza. Mimi dokta, ndoa yangu mimi bado ni mbichi. Sasa nawaza unavyoniambia mimi niende tena nikajiangalie tena. Nawaza bado dokta, nisaidie, niko chini ya miguu yako dokta.
Msaada wangu kwanza, nimekupa njia za kwenda kufanya jambo hili. Kwa hiyo ondoa shaka, hii ni hatua ya kwanza, halafu tazama mwenendo wake, halafu utakuja hatua ya pili, utaleta ushuhuda. Hatua ya tatu tutakupa utaratibu kamili na vitu vya kwenda kufanya. Mimi nimetambua tatizo na nakwenda kushauri kwamba kalitatue kwa utaratibu. Ondoa shaka.
Dokta, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kabadilishe Lifestyle yako.
Nachoomba simu yangu kita upokee.
Asante. Hamna shida. Karibu sana.
Sleep day. Sleep day. Maji nishavulia nguo japo baridi mwili utasamehe bule, sibaki wala nyuma
Twende tumfuate huko huko.
Nakwambiaje leo atatutambua.
Tukamkomeshe huko huko.
Haiwezekani hela zetu za mchezo mimi nishike vidonda, mimi nishike
Haiwezekani.
Wewe, unaenda wapi?
Dada, tumekukamata.
Kamata.
Kaka
Nasemaje?
Unasemaje?
jamani.
Leo tumekukamata.
Leo tumekamata.
Mguu huu ni mguu wako.
Kwanza kwa nini ulikuwa unakimbia?
Kaka mwenzenu, mimi hata nilikuwa sikimbii.
Bali
Nilikuwa nafanya zangu tu mazoezi.
zoezi gani wewe? Kwa mwili gani? Una mafuta gani? Mafuta ya kikoba Eti.
Huyu muongo alikuwa anakimbia.
Jamani, msinifanyie hivyo mwenzenu, mbona mnanizalilisha?
Yaani leo tumepanga kukuzalilisha pale kijiweni pale.
Lazima na bado ana bado.
Kijiweni kwako utazalilika, mtaa wote utajua.
Sikiliza tukwambie, tunaomba hela zetu za mchezo.
Umenielewa?
Au niondoke na wigi nini?
Hey, udugu.
Wigi gani? Wigi la 3500 ile?
Au ninyanyuke nalo?
Jamani nyinyi.
Nini?
Msinifanyie
Huyu kazoea tabia yake.
Tabia gani?
Sasa
Tuondoke tukachukue vitu pale tuondoke navyo.
Mwizi huyu. Yaani huyu ni mwizi. Tunachukua nini? Mtumba ule?
Huo mtumba sasa tutafanyaje?
Ah, mimi bwana sitaki. Anipe hela yangu niondoke.
Tupe hela yetu tuondoke.
Naomba pesa yangu. Naomba pesa. Mimi siwezi kushika vidonda. Mimi nishike usaha. Mimi niangalie. Mimi siwezi, nimesema naomba pesa yangu. Dada, naomba pesa yangu.
Toa hela yetu tuondoke. Au tukuharibu sura?
Jamani ndugu zangu.
Mmoja. Naomba.
Kesho basi
Mbili. Unatoa utoi?
kesho mimi nakuja mapema.
Unatoa hutoi?
Sikiliza udugu. Kesho mapema tuna
Udugu nani? Udugu wako nani? Mimi.
Nisikize dadangu nikwambie. Nisikize nikwambie.
Mimi? Hapana.
Yes, kasema kesho.
Ai.
Tumvumilie mpaka kesho atatupa hiyo hela.
Hapana, si ana biashara. Hem, twendeni.
Biashara gani? Biashara yenyewe nani?
Lakini nyie sio hivyo, mimi mwanamke mwenzenu msinifanyie hivyo.
Twendeni.
Mtoto wangu atakula nini lakini?
Tuondoke.
Tuondoke katupe hela yetu.
Jamani, sikilizeni.
Wewe, tuondoke katupe hela yetu.
Tuondoke, tuondoke. Au mpaka tuvue nguo?
Ngojeni kwanza.
Wewe.
Eh?
Haya, tuondoke katupe hela.
Jamani.
Umezoea tabia yako.
Tuvue nguo hapa, dala lenyewe alifikishi thamani ya pesa zetu.
Haya.
Udugu naye si ungefunga.
Haya.
Ingia. Ungefunga nini?
Jamani, mimi
Haya. Tupe hela zetu. Tapeli mkubwa wewe.
Tupe.
Mbona mnataka kunizalilisha ndugu zangu?
Nasemaje? Hatuwezi tukazunguka kote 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 alafu tuache kuondoka na chochote. Nasemaje? Chochote kile tutaondoka nacho leo. Ameatimba. Ingia, chukua vichupi, si viboksa vyote, ondoka navyo. Nasemaje? Changamka.
Maana amezoea, huyu ndo tabia yake.
Changamka.
Jamani, jamani we na we.
Fanya haraka. Rafiki yako nani? Unajua amekufanya nini huyu?
Ah, wewe umezoea tabia yako.
Hebu nyamaza kwanza.
Subiri.
Wewe
Changamka. Nasemaje?
Ah.
Fanya haraka.
Ah.
naombeni msamee basi, naombeni msamee.
Dada, kaa. Ugomvi haukuhusu.
Hapana wewe.
Msamee jamani, rafiki yangu.
Dada, ugomvi nina
Tulia.
Naombeni msamee
hasira,
Ah.
rafiki yangu.
nina
Jamani, naombeni msamee, naomba
wewe shika taratibu,
Hapana.
msamee jamani, naomba msamee.
bwana wako mwenyewe ajue tabia.
Naomba basi msamee.
Wewe.
bei gani?
Wewe boxer zangu.
Dada, naomba msamee rafiki yangu dada
Bei gani? Hii.
Hapana, huyu kazoea ndo tabia yake.
jamani. Niambieni basi amewafanyeje?
Ah. Huyu tabia yake tunamdai hela ya mchezo.
Niambieni basi amewafanyeje? Jamani dada.
Yaani
Hapana.
Jamani, naombeni basi msamee.
hizo boxer hizo chukueni, lakini zikichafuka
Naombeni msamee dada.
Boksa gani?
nikikuta tena vumbi.
Wewe.
Boksa gani?
Nakwambiaje? Nikikuta tena vumbi mnanunua.
Mimi sijui nimefanyeje.
Wewe hiyo chupi
Fanya hizi tunaenda
Jamani, rafiki yangu, rafiki yangu.
unajua chupi imepanda achia.
We rafiki yangu, we rafiki yangu.
Wewe.
Rafiki yangu jamani.
Naenda kugawa hata kwa yatima.
Changamka.
Kwa nini ulikopa mahela ya watu?
Udugu ni
Huyu mwenzio kazidi ndo tabia yake.
Hapo hata hukuniambia.
Chukueni nguo
wewe
Tumekaa wote hata
tuondoke.
hizo
hukuniambia.
Tulia.
bra zimetoka Thailand, unajua bei yake?
Amefanyeje? Jamani,
Unajua bei yake?
Wewe
mwachieni rafiki yangu,
Wewe,
Mnajua bei yake?
mwachieni jamani.
chukueni tuondoke.
Mnanichukua vitu vyangu.
Mwachieni
Mwenzio
Niachie na wewe.
sasa.
kazoea tabia yake wewe.
Niachie kuniambia chochote jamani. Kwa nini unakopa vitu vya watu?
Peleka.
dada
Wewe.
Chukua tuondoke.
ameyatimba. Wa uchungu wako wa uchungu ameyatimba.
Mimi nimekaa naye lakini hajaniambia chochote.
Kaa pembeni.
Kwa nini ngozi mmeshachukua?
Kaa
Jamani, naombeni
Wewe subiri
pembeni.
Niachie.
msamee, naombeni basi
amalizie.
Niachie.
msamee.
Subiri amalizie nguo.
Mwacheni basi, naombeni
Niachie nasema niachie.
Tuachie nini?
msamee basi. Dada,
Changamka.
Wewe chupi hizo.
dada, naombeni basi.
Nini?
Naomba msamee rafiki yangu.
Unashika unajua bei yake?
Mbona
Chukua nguo
Kwani na wewe
unamwachia?
tuondoke.
ukuniambia? Kwani na wewe ukuniambia?
Changamka, nipe na zile.
Tumekaa wote lakini haukuniambia chochote.
Jamani ndio jamani, sio kweli jamani nyie.
Mwisho wa siku
Udugu.
Tuondoke zetu, mwachie hizo amalizie, tuondoke zetu.
Chupi hiyo. Chupi hiyo. Oh! Jamani.
Kesho tunakipiga mnada.
Hey.
Kwa chupi gani?
Thailand, Natoka Thailand.
Kwa chupi gani? Thailand.
Unajua mzigo unatoka wapi?
Hata Switzerland.
Mbona umeacha ile moja kule, changamka na ile ya kijani ile.
Wewe hiyo kijani, wewe kijani ya mashua jamani.
Nini?
Kijani ya mashua. Mama
Lete, lete, lete.
jamani hadi kufuli.
Naifungia choo hii.
Nyinyi.
Hii nitaifungia choo changu.
Umezoea tabia yako, tuondokeni.
Kwanza ananisumbua
Beba mdoli, beba mdoli.
Hapana. Slee days, Slee days. Ah, ah, Maji nishavulia nguo, japo baridi mwili utasamehe bule, sibaki wala nyuma sirudi, siendi mbali, ndafosi kivyo vyote vile mi nimekubali kushika mawili.
Nani nini, fungua mlango. Bwana fungua mlango bwana, sina shida hata na wewe. Fungua mlango.
Unasema
Huyo mmeo yuko wapi?
kwa nini?
Na shida na mumeo.
Kwani unataka nini? Mimi ndo mke.
Mama, sikiliza nikwambie. Wani wa baba watu wazima sio type yangu. Na shida na mumeo. Huyo mumeo ndo na shida naye wala sio wewe. Naomba nitie mumeo.
Na kama hayupo
Na shida na mumeo kwa sababu na uhakika yupo ndani.
alikwambia?
Mama. Yaani sina shida na wewe, ni na afadhali ujileta mwenyewe.
Nini shida?
Yaani wewe mzee nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Sana. Kumbe mzee ovyo eh? Umefungua hospitali yako huko, tunajua unatibu wagonjwa, kumbe unafungua hospitali ya wezi. Eh? Wasichana wako wa kazi, mmoja mweusi ana mvimvi hivi, nywele nywele ndefu ndefu hivi mvimvi. Keusi keusi, mwingine kembamba keupe, kinakaga su reception kile, alafu huyo mmoja hapo mweupe hivi, mtoto akitanga huko nyuma hivyo. Na nahisi au sio nahisi, na uhakika huyo mtu ni wa kwako. Sasa mzee nakwambiaje? Vitu vyangu navihitaji. Nakupa masaa hayo 42. La sivyo, kwanza hichi kibanda chako hichi nakipigia mahesabu kwanza hapa. Hapa sikosi milioni 5.
Mke wangu, kwani ni tarehe ngapi? Isije kawa mwezi mchanga, manake sielewi.
Baba, hapa hamna cha mwezi mchanga. Ninachohitaji ni vitu vyangu.
Vitu vyako katika mpango gani? Kina nani wamefanya hicho kitu?
Kuna yule nesi yule mweusi ana vinywele vinywele kama vimvimvi, mtoto mdogo ana mvi. Yule mweusi bonge bonge kidogo hivi, nesi yule. Yule ndo ameshika wa kwanza kuchukua hela. Kwa chukua hela, yani mdada yule sio alikuwa anajua hela zangu nilipoficha. Mimi nataka hela yangu, nataka vitu vyangu. Yaani leo leo mzee usipoangalia hii nyumba leo banda lako hili leo nachoma. Kama naliuza, kama sivyo nisipopata mteja leo leo nachoma. Limradi wote tukose.
Hai, ulivyokuwa unasema huyu ana mwezi mchanga. Kutoka kwake kote huko alikotoka mpaka anakuja hapa. Kwa nini asiende kwenye nyumba zingine mpaka aje hapa?
Mimi nadhani hili swala nimelielewa binti, na kama kweli wameweza kufanya hivyo nitalifanyia kazi ili nione namna ya kurejesha vitu vyako ama kupata haki yako.
Hilo ndo la msingi.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa. Masaa 42. Naenda baba.
Yani,
Kila kitu kitaenda hovyo. Si nikikwambia ufanye vile ninapokuambia ufanye utaki.
wewe au nimeoa mzimu?
Ndio.
Mbona ueleweki? Kila saa tu kuzungumza mambo ya uganga, mizimu, mizimu.
Wala hata hujaoa mzimu. Hebu nifinye. Yeah! Wewe vipi?
Unanifinya kama unafinya nani hii gorila jamani? Mimi sipendi hivyo. Alafu kwanza ule nimeshapata habari zako. Kati ya wale mabinti mmoja wapo unatoka naye. Sasa tutaoneshana. Nakwambia hivi, nimeshapata habari. Mchele mpya ninao hapa mkononi. Wewe.
Mungu kaumba mama kaza, inshallah viungo timilia, kwa elimu najivunia, na kipato yaniongezea. Ajabu si enjoy maisha, taaluma yangu mizimu inajumuika, kichwa changu mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana. Sleep days.
Nani jamani? Wewe umefuata nini kwangu? Mimi naye tushamalizana, kwangu umefuata nini?
Samahani sana Zai, mimi sijaja hapa kwa ajili ya masuala ya mapenzi ama vitu vyote vile, ila na jambo kidogo nataka niongee na wewe. Tutoke kidogo ili nizungumze na wewe tuweze kuhitimisha ya mambo katika njia nzuri. Umeelewa? Please.
Kichwa changu mawazo ya gonga.
Zai, nimekuja hapa usiku si kwa sababu ya masuala ya mapenzi. Nimeheshimu maamuzi yako, nimerelax, maisha yanaendelea. Ila mchana wa leo liko tukio kubwa na baya mmelifanya. Mmekwenda kwenye duka la mtu, mkavunja, mkaiba, mkachukua vitu pamoja na pesa. Sasa kitendo kile kimenidhalilisha mimi kama dokta, lakini kimezalilisha hospitali yetu. Kwa hiyo rudisheni vitu vya watu. Umeelewa?
Kwa hiyo dokta, hicho ndio kilichokuleta? Yaani umeshindwa kukaa na mkeo, unakuja kuongelea kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kama mimi nimeiba, wewe una uhakika gani kwamba tumeenda kuchukua vitu?
Swala la uhakika ni kwa sababu hata huyo mwanamke aliyekuja hapo nyumbani anafahamu mahusiano yetu kati ya mimi na yeye, maana ni watu mnaofahamiana. Tena kathibitisha mbele ya mke wangu, na mke wangu anajua kuwa anatembea na wewe. Umeelewa? Kwa hiyo yani jambo kubwa na la msingi, rejesheni vitu vya watu, na msiporejesha na wafuta kazi na nawatupa ndani.
Kwa hiyo sasa umekuja kunitisha au?
Sikutishi na kueleza ukweli kwamba msiporudisha wewe na hawa wapuuzi wenzio.
Nimeshakuelewa. Nitarudisha hivyo vitu, nitaongea na wenzangu. Umenielewa?
Sasa leta hicho kiburi kiburi chako na kutupa ndani.
Sleep days. Sleep days.
Nyie, hebu amkeni.
Kuna nini wewe? Kuna nini? Vipi? Mbona usiku?
Mimi hata sielewi.
Vipi tena?
Dokta alikuja.
Umenishtua. Unajua utanipandisha kisukari wakati mwingine.
Na upandisha kisukari wapi wakati dokta alikuja hapa?
Dokta gani?
Anasemaje kwanza? Sio muda tunaenda kumfanyia vurugu kule.
Dokta au mumeo? Hebu mzungumza, hebu hapo nina usingizi.
Ex wangu sio mume wangu. Yaani jamani, hichi kitu kipo serious. Sijui mnanielewa. Dokta akasemaje?
Kesho ikifika kesho turudishe vitu vya watu. Tusiporudisha vitu vya watu, kazi hatuna na tunapelekwa polisi.
Kwa vitu gani tulivyo?
Yaani ndio kutuamsha na mateke kweli?
Ndiyo.
Kwa vitu gani sasa?
Lakini vitu gani?
Zile boksa mbili.
Haya, nyinyi jifanyeni kama sio nani.
Zile boksa mbili ndio wanatupigia makelele.
Yaani jamani, hichi kitu kipo serious. Mmenielewa? Yaani kasema kesho tusiporudisha vitu vya watu, anatupeleka polisi na kazi hatuna.
Shoga yangu. Shoga yangu, ngoja nikwambie. Hapa ninavyoongea, ile boksa ile ilikuwa kubwa kubwa ile, nishamhonga yule mbaba wangu, yule mganga yule, si mnamkumbuka?
Ndio uende kwa huyo mganga wako kachukue boxer ya watu.
Na ile chupi ya kijani, ile chupi ya kijani ndio kwanza ipo kwenye kamba nimeifua. Sina hata cha kuanzia mwenzangu. Pelekeni kama mnavyo. Ona. Hakuna kitu.
Ah. Jamani, mnanichanganya, hiki kitu kipo serious ujue.
Watu atulipe mishahara mwezi ujao tutamnunulia huyo dada. Jamani kama mmemaliza au hujamaliza? Jamani tunaomba tulale.
Haya, leteni jeuri, kesho itafika.
Bwana, je, gani bwana? Nina usingizi vibaya.
Mimi ndo nimekosa hata naongea nini.
Chupi boxer, chupi boxer jamani. Yaani tangu mwezi uanze chupi boxer, chupi boxer. Yaani vichwa vitajaa chupi na boxer. Sijui hao wagonjwa tutawaambia nini. Bwana.
Kachukueni vitu vya watu ujue kitu kipo serious nyie.
Usiku mwema, usiku mwema.
Maji nishavulia nguo japo baridi, mwili utasamehe bule, sibaki wala nyuma sirudi, siendi mbali ndafosi kivyo vyote vile mi.
Mke wangu.
Ndio.
Lile swala la wale mabinti nimelifanyia kazi, limekaa sawa sawa. Na yule binti alisema kaja hapa sikaibiwa nini, atauza nyumba yetu nini masaa 42. Limekwenda vizuri.
Alikuja na moto yule binti. Anaongea.
Mke wangu, kuna kitu sijakwambia kinanipa shida sana. Kaa pale ofisini kapitiwa na kausingizi hivi kidogo. Nikatokewa na yule mganga mzima mzima, yani moyo ukafanya
Hasa unafikiri yule ataacha? Yule anakuja mpaka utakapochukua kile kimkoba.